Karibu mtazamaji wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na ningependa kukuomba radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza kipindi, lakini hata hivyo hatujachelewa sana, kwani tunayo mengi katika siku ya leo. Na kama unavyofuatilia, mchezo uliomalizika ulikuwa ni kati ya timu ya Simba na Singida United, mchezo ambao umeisha kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-0. Na hii inanipa fursa kumwalika Ali Mayay Tembele ambaye nilikuwa naye siku nzima ya leo kuweza kuongea naye japo kwa ufupi kuhusiana na matokeo hayo na mwelekeo kabla timu hazijaenda katika michuano ya Mapinduzi. Ali Mayay Tembele, karibu sana studio.
Asante sana bana.
Nasema mafuriko yalikuwa pande zote na kidogo inabidi tumalizie hiki ambacho kimeisha muda mchache uliopita.
Matokeo yaliyopatikana katika uwanja wa Taifa ni matokeo ambayo Simba walistahili. Walistahili kwa sababu kwanza ukilinganisha kwa uwezo hapana shaka wao wako juu kuliko ni Singida. Lakini kikubwa ambacho kilichowapa umiliki wa mpira, kutengeneza nafasi nyingi, ni approach ambayo walioingia nayo Singida. Singida nao wamekwenda kucheza open football, wamekwenda kucheza mpira wa wazi, mpira ambao unawaruhusu Simba kuchezea mpira. Kwa siku zote kutaka kupambana na mtu ambaye unaona amekuzidi, lazima umpe heshima. Umwacha miliki mpira, lakini wewe weka wachezaji wengi nyuma, katikati kurudi nyuma. Lakini ukisema ucheze open kama ambavyo walikuwa wanafanya, wanashambulia wachezaji watano, wanarudi kulinda nyuma watano. Hiyo ilikuwa inawapa nafasi kama kina Clatous Chama kuweza kwanza kudrive team katikati ya uwanja, lakini pia kupiga zile penetration passes, kwa sababu kulikuwa kuna gap kubwa katikati ya safu ya ushambuliaji kwenye eneo la ulinzi na safu ya, I mean, safu ya kiungo na safu ya ulinzi, kitu ambacho ukicheza na Simba is obvious wao wanakuwa wako free kwa sababu wana wachezaji ambao wako creative, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza kufunga, na ndio sababu unaona leo magoli yanafungwa mawili na Shiza Kichuya, wakati hapo mastriker kama Okwi, I mean John Bocco ambaye of course pamoja na kufunga goli lakini amekosa clear chances tatu. Kama angekuwa accuracy rate yake ingekuwa kwa kiwango cha juu leo, pengine angeweza kufunga hata magoli mengine matatu ukiachilia mbali moja ambalo kafunga.
Shukrani sana Ali kwa ufafanuzi huo, lakini wanasema kwamba ni wakati wa VAR kuingia katika ligi yetu.
Mantiki ya kuwepo kwa I mean, achilia mbali tu VAR, ile goal line technology. Ukiachilia mbali VAR umeenda mbali zaidi, lakini goal line technology kwa sababu critical moment cha msingi kwenye mpira ni kufunga goli. Sasa ukiangalia lile goli ambalo ingekuwa goli la pili kwa John Bocco katika mechi ya leo, baada ya mwamuzi kwenda kuangalia katika marudio ya video, it's obvious anajua kwamba alifanya kosa, lakini ni part ya mistake. Sababu football sometimes pia ni sehemu ambayo makosa kama hayo huwa yanaruhusiwa, lakini kama kungekuwa na video assistant referee, it's obvious it was supposed to be a goal kwa sababu ni clear goal, mpira ulikuwa umevuka goal line.
Nikushukuru sana Ali kwa ufafanuzi huu na tunaenda break moja ya Mapinduzi, tukisharudi tutaendelea na ligi yetu.
Asante sana bana.
Shukrani sana.
Yeah.
Naam, Ali Mayay Tembele huyo akiweza kutupa ufafanuzi na uchambuzi kuhusiana na matokeo ya mchezo uliomalizika hivi punde kati ya timu ya Simba na Singida United. Tukiachana hayo basi tuendelee katika mchezo mwingine ambapo Mtibwa Sugar leo hii imevunja rekodi ya Azam FC ya kucheza mechi 17 bila kupoteza mchezo baada ya kuifunga timu hiyo kwa goli 2-0. Magoli ya Mtibwa Sugar yamefungwa na Kevin Sabato pamoja na Ali Makarani. Licha ya kipigo hicho, Azam imeendelea kusalia katika nafasi ya pili na wamekuwa wakiwa na alama 40 wakiwa nyuma kwa point 10 kutoka kwa vinara wa ligi hiyo timu ya Yanga. Mchezo mwingine uliokuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa leo hii ulikuwa ni kati ya timu ya Mbeya City waliokaribisha timu ya Yanga katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Kwa Yanga, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania bara, kwao mkoko unazidi kuamka maana kuanika maua baada ya kuzidi kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara. Ushindi wa goli 2-1 nyumbani kwa Mbeya City, timu ya kizazi kipya wamefanya Yanga wafikishe alama 50, 10 zaidi ya timu ya Azam FC wanaosalia kwenye nafasi ya pili. Pamoja na ushindi huo mfululizo, lakini pia Yanga iko katika nafasi nzuri ya kutoa mfungaji bora wa ligi mwishoni mwa msimu kufuatia mwenendo wa nyota wake Heritier Makambo karibia katika kila mechi. Makambo sasa anafurahia kukaa kwenye uongozi wa kwenye nyavu akiwa na magoli 11 akifuatiwa na Eliud Ambokile pamoja na Said Dilunga wenye magoli 9. Ushindi wa Yanga leo hii unaifanya klabu hiyo kuwa timu pekee ya ligi kuu iliyoibuka na pointi zote 6 uwanja wa Sokoine. Tukiachana hayo, mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka Tanzania bara leo hii, Ruvu Shooting wakiwa nyumbani kwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani wameitandika Biashara United goli 1-0. Emmanuel Martin, mchezaji aliyetokea Yanga, aliwapatia wafande hao alama 3 muhimu.
Na tukiachana na hiyo basi tuangalie habari nyingine ambayo pia ni ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambayo inahusu timu ya Lipuli wao wakicheza na timu ya Ndanda. Timu ya soka ya Lipuli FC mkoani Iringa imeshindwa kutumia vema uwanja wake nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bila kufungana na timu ya Ndanda FC kutoka Mtwara. Zuhura Zuheri ana undani wa taarifa hiyo.
Mchezo huo umepigwa katika dimba la Samora mkoani Iringa, huku timu zote zikicheza kwa kushambuliana ili kuhakikisha kila mmoja anavuna alama tatu muhimu. Dakika 45 zilimalizika ili hali hakuna timu iliyoona lango la mwenzie, licha ya wanapaluhengo kuonekana kuliandama lango la wanakuchere Ndanda FC. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi huku mabadiliko yakifanyika kwa kila timu. Hata hivyo bado milango ya timu zote mbili ilionekana kuwa imara, hivyo nyavu kushindwa kutikisika. Mechi za TPL kwa uwanja wa Samora zimekuwa ni tofauti na FDL, kwani ulinzi na usalama unaimarishwa, huku gari la wagonjwa na hata kikosi cha uokoaji na zimamoto nacho kikiwepo uwanjani kuhakikisha wachezaji na mashabiki muda wote wanakuwa salama. Hawa ni baadhi ya mashabiki wenye nyuso za matamanio kuona wanapaluhengo wanavuna alama tatu muhimu, hivyo kutokana na milango kuwa migumu wamekuwa na nyuso zenye huzuni. Dakika 90 za mchezo huo zilimalizika huku ubao wa matangazo ukisoma Lipuli FC wanapaluhengo 0 na Ndanda FC kutoka Mtwara 0, huku jitihada za kuwapata walimu wazungumzie hali ya mchezo zikiwa zimegonga mwamba kutokana na rasharasha za mvua. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuhairi, Azam Sports.
Tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani na tunakimbiza kwa staili hii tukiendelea na Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambapo mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya African Lyon dhidi ya Mwadui. African Lyon wakiwa wenyeji wa Mwadui FC katika uwanja wa jijini Dar es Salaam wametoka suluhu ya bila kufungana. Crispin Aule alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Na matokeo ndio kama hivyo ulivyotamka mtangazaji, ni kwamba timu hizi zimekwenda suluhu ya bila kufungana. Na nini kimepelekea matokeo haya katika dakika 90 katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam? Pengine tuongee na makocha wa timu zote mbili kufahamu kile ambacho kimewakwamisha leo kuandikisha alama tatu muhimu katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.
Vijana hawakuwa na bahati kwa sababu tumetengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia na wamecheza kweli kwa maelekezo tofauti na michezo yote walivyokuwa wanacheza siku za nyuma. Mimi naweza kusema leo kwamba bahati tu haikuwa yao.
Kumeonekana kama kutokuwa na muunganiko hivi kwa wachezaji wapya akina Mkomola, tumeona Ramadhan Chombo. Pengine hii ndio imepelekea kuwe na shida ya kupata bao.
Sio asilimia kubwa sana kwa sababu ukiangalia Jabiri tumetrain naye Arusha, Mkomola tumefanya naye mazoezi, Chombo tumefanya naye mazoezi. Umeona, sioni kama ni sababu kubwa ile combination yao ile. Hapana, mimi nafikiri basi tu hali ya hewa labda inaweza ikawa imewaathiri kwa sababu tumekaa sana Arusha. Tumerudi Dar es Salaam tumetrain siku mbili. Mimi naweza kusema ni bahati tu, lakini nafasi tumetengeneza na mpira vijana wamecheza, wamejitahidi.
Kikubwa mimi kama kocha nafurahi ikiwa nimegawa na nimecheza vizuri ama nimefanya michezo vizuri. Nimefurahi juu nimepata pointi moja nje tena nimecheza vizuri inshallah.
Naam, hao ni walimu wa timu zote mbili, akimaliza namna hiyo Ali Bizimungu wa timu ya soka ya Mwadui FC ambao leo amesema wamepigana na kuandikisha alama moja wakitoka suluhu ya 0-0 na African Lyon. Na kutoka katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi sina la ziada, narudi kwenu studio kwa mwendelezo zaidi wa Mshike Mshike Viwanjani.
Shukrani sana Crispin Aule. Na sasa unanipa fursa ya kuangalia michuano ya kimataifa zaidi. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amekiri kuwa kuna nafasi kubwa ya kikosi chake kutinga hatua ya robo fainali, na hii itatokana na kutumia vema uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kuhakikisha wanashinda mechi tatu za nyumbani wakati mashabiki wakifurika na kuujaza uwanja huo. Kauli ya Aussems imekuja siku moja baada ya kupangwa kundi D la michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya vigogo wa soka Afrika AS Vita Al Ahly ya Misri pamoja na ingizo jipya JS Saoura.
Good only after the results. But we can say that it's a tough group, but it's an open group.
Draw siku zote inakuwa nzuri baada ya matokeo, lakini tunaweza kusema ni kundi gumu.
Even if we have The last two finalists from the Champions League and from the Confederation Cup, these two teams had a lot of high-level games in the last week, and they will not have time to rest.
Ni kundi la wazi. Hata kama tuna wanafainali wawili kutoka ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Timu hizi mbili zina mpira wa kiwango cha juu na hawatakuwa na muda wa kupoteza.
I think we need to take profit regarding that.
Nafikiri wao wanatudharau sisi kwa sababu kwao wao Simba ni katimu kadogo hivi.
And I think maybe they will also maybe a little bit underestimate us because they will see, oh, Simba is a small team, so it will be easy to take 3 points against them.
Kwa hiyo tutakuwa na urahisi wa kuvuna alama tatu kutoka kwao. Tutaona itakavyokuwa, lakini kitu muhimu nadhani ilikuwa ni kutimiza malengo yetu ya kuwa hatua ya makundi.
We'll see, we'll see. But the most important, I think, was the target to reach the group stage.
Kwa mashabiki wetu naamini watakuwa kwenye ubora wao kama wiki iliyopita.
Now, with our fans, and I'm sure they will be fantastic like last week.
Yaani tutacheza mechi tatu hapa uwanja wa Taifa ukiwa umesheheni kwa hamasa ya mashabiki wetu.
We will play 3 games here with a full stadium. I hope so. And I think with the support of our fans, we really, and I believe that, and the players as well, we really have a chance to reach the
Mimi na wachezaji tunaamini tutaingia kabisa robo fainali msimu huu.
Naam, pamoja na mambo mengine, Aussems amesema bado hana uhakika kama kutakuwa na sura mpya katika mechi ya kwanza hatua ya makundi watakaocheza Januari 13 dhidi ya timu ya JS Saoura kutokana na kuwa tayari kipindi kifupi cha usajili Tanzania kimekwisha kukamilika.
The transfer window in Tanzania is finished, so it means that if we have to take some players, it must be free players. I mean, who are not playing in one team right now.
Kipindi kifupi cha usajili Tanzania tayari kimefungwa, na kama tunataka kuongeza mchezaji ni lazima awe mchezaji huru, namaanisha wale ambao hawachezi kwa sasa.
So yes, we are looking. We are looking if something interesting is coming, we will
Ni kweli tunajaribu kuangaza kama kuna kitu kipya kitakuja, itakuwa jambo zuri, lakini kwa sasa tuna siku 10 tu kabla ya kucheza mechi yetu ya kwanza.
take but right now, the first game, it's already in 13 days. I'm not sure that for the first game we will have someone. Now, as I said, our 3 games at home will be very, very important because you know that in Africa, and especially against this kind of team, when you play away.
Sina hakika kama kwenye mechi hii kutakuwa na mtu mpya, lakini hatuwezi kujua. Mechi zetu tatu za nyumbani zina umuhimu mkubwa kwa sababu
Naam, coach Patrick Aussems wa Simba akielezea mwelekeo wa klabu yake katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Na kwa habari hiyo basi ndio tafikia tamati ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi kuangalia vipindi vingine hapo baadaye, lakini pia kesho tutakuwa pamoja katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Shukran na usiku mwema.